Na kwa shabaha ya kwamba dunia ya kuzimu iingie makanisani, makanisa ya warokore yaingie duniani. Hapo ndipo tulipoongeza weredi wa miziki, Master Shaker Strike, viduku, kukata viuno. Tuliongeza kwa alama za farasi, na mbwa pamoja na joka kuu. Sasa baada ya kuyaleta yale, lengo letu ilikuwa ni kwamba tusababishe ulimwengu uchanganyikiwe, ili huyo Yesu atakapokuja akute hakuna mtu hata mmoja atakayeenda naye mbinguni. Lakini pia mwanaume mwenye mke mmoja atamani kuongeza mke wa pili na watatu na wanne. Hata mwanamke mwenye ndoa asitamani kuwa na mme mmoja, ila awe na kitu ambacho sisi tuliita mafiga matatu, batan tatu hii. Na hapo ndipo tulipoanza kuingiza makanisani, taraka zikaongezeka. Na pia tukasema aliye shemasi kanisani atamani kuwa mchungaji, mzee wa kanisa atamani kuwa mchungaji, mchungaji atamani kuwa askofu. Na kwa kufanya hivyo bifu ya wao kwa wao itaongezeka, makanisa yao yatachanika chanika, na hapo ndipo watakapopata imani zetu, waunde magrupu yao binafsi, watumie nguvu zetu, na zile nguvu tukapewa. Mpaka leo hizi imani za mafuta na maji, waulizeni waliozileta zimetokea wapi? Na hata leo huo upako unatokea kwenye ukanda wa jiji la Dar es Salaam kuja mpaka Arusha, kuja mpaka Dodoma, Morogoro, wanatorea bahari ya Hindi. Kuna milango 14 ya kuzimu. Ukanda wa ziwa kuna maziwa makuu mawili yenye milango inayoleta hizo zana, ikiwepo ziwa Victoria lenye milango 7 na ziwa Tanganyika lenye milango 21. Ndio maana ukanda wa ziwa Freemason wanaotumia upako kama watumishi ni wachache na wameenea jijini Mwanza na kwenye mkoa wa Geita kidogo. Lakini ukanda wa ziwa Tanganyika hawa manabii sio wengi wenye kutumia nguvu za kuzimu, lakini kuna wenye kutumia nguvu za kuzimu wanajiita mama mwombezi. Na kuna milango 21 ziwa Tanganyika inayowapa yale mafuta na yale maji. Usione vyaelea vimeundwa, sio kila unachoona kimeng'aa vyote ni dhahabu. Mitume na manabii hatukatai, ni watumishi wa Mungu, wapo na wana huruma na karama, vipawa vya kimungu, lakini sio wote wasemao Bwana Bwana wanaoingia mbinguni. Wengi wana mikataba ya kuzimu, wana darubini za kichawi na wana antena za kichawi. Utawajuaje? Msaada na ushauri wangu, kaa na Yesu wako we na Roho Mtakatifu atakusaidia kuchambua mbivu na mbichi. Sasa baada ya kile kikao cha Western Kilimanjaro, na ndipo tulipitisha kuwepo kwa korona, na korona imeenea sana duniani kwa kiasi hiki kwa sababu waliosababisha nguvu ya imani ya watu wa makanisani imeisha. Tulitumia nyenzo 21 za kumaliza nguvu ya makanisa. Moja ya nyenzo ni kuleta imani za unabii, kutabiriwa na miujiza na karama ya kuona kama unabii na ufichuaji wa nguvu za kichawi miongoni mwa makanisa yao. Kwa hiyo wale warokole wa makanisa yote wakasahau maombi binafsi, kuombeana wao kwa wao, kujiombea wao kwa wao, wakapoteza. Badala yake wakakimbilia kwa watu mmoja mmoja binafsi. Ndiyo maana mpaka leo hii kuna Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, sio Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ila ni Mungu wa fulani, Mungu wa King Kong, Mungu wa bulldozer, Mungu wa katapira, Mungu wa chifu. Yaani hizo rogo zinatambulisha kwamba watu wamekamatwa na yale mambo manne: nguvu ya imani, mamlaka ya imani, supporter company na udhaifu wao. Hawawezi kujinasua hapo, na kwa sababu hiyo hawawezi kujiombea, wanategemea kusaidiwa. Na kwa kutegemea huko, wale watu wanaoomba hawatoshi kubeba mzigo wa Watanzania milioni 59. Na sio Watanzania tu, Kenya iko hivyo, Uganda iko hivyo, Rwanda iko hivyo, dunia yote. Hii ni process ya kuiteka dunia ili Yesu atakapokuja kuchukua kanisa akute hakuna mtu hata mmoja wa kwenda naye. Lakini baada ya hapo tukapanga kuwafunga kwenye fedha, wachomoane roho na upendo wao upoe na kumalizika kwa kupitia fedha. Tuwazingire wasiwe na ujanja, wasahau ibada zao na maombi kwa kuienzi fedha. Na baada ya hapo dini kama Mungu wa ulimwengu ayafunge maisha yao, wasiwe na uwezo wa kuchomoka, wajisifie kusali, lakini Yesu asiwe nao. Prosesi zote hizo zilisababisha kitu kimoja, kwamba kufumba na kufumbua kuzimu tuitumbukize ulimwengu wote wakiwa wahai. Na kwa kufanya hivyo tukasainiwa kwamba tutawaweza. Na saini ya kile kikao Afrika Mashariki iligongwa na chifu mkuu wa kutoka Kenya wa AD 0003 139 51, ambaye yule alikuwa ni chifu satanist. Lakini Tanzania aliyegonga alikuwa ni chifu AD 0357 ambaye alikuwa ni chifu satanist kutoka Tanga. Kwa hiyo baada ya kile kikao ndipo tulipojadili kuleta mmea uliotokea Arusha kwenye kijiji cha Loliondo. Wakati huo nilikuwa tayari sasa nimemaliza kusoma ile elimu ya haki ya Mungu wa haki mwenye maarifa, ambayo ndio enzi ya Lucifer. Na hapo ndio nikapandishwa kitengo, nikawa naitwa Black Angel Dark Craft, yani malaika mweusi lakini mshawishi wa giza. Tukawa tunatumwa makanisani kuharibu nguvu ya Mwenyezi Mungu, aliache kanisa tulitumbukize kuzimu. Hapo ndipo tulipotengeneza kile kikombe cha Loliondo. Yule mzee simtaji jina, unamjua, humjui, kausha. Yule pale tulimchukua kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, ana gimba la mvuto, akiongea kitu watu wanarespondi haraka. Lakini pili, alikuwaga ni mchungaji akastafu, lakini alipenda fedha akachezea batani tatu. Na yule mzee tuliona nyota yake ni kali, ina uwezo wa kushine hata wazungu wakamsikia. Ule mmea tuliubuni ni siku ya Jumatatu, ambayo ni mwanzo wa vikao vyote vya kishetani. Tuliuleta siku ya radi Alhamisi. Ulianza kufanya kazi siku ya kafara ya machinjo Jumamosi, kwa kuwa Jumaa ni kafara ya Masoniki. Na tulipanga kuua warokole kwa sababu mlokole tukimloga kombora kwa jina la Yesu anakemea linamwachia. Tukimtega magonjwa akikanyaga vinakufa. Tukimtengenezea ajali wanakufa wakwetu, warokole wanapona. Kwa hiyo tukaona hakuna sababu ya kupata kafara nyingi itakayosababisha haya majanga ya kulitumbukiza kanisa duniani na dunia kanisani, ulimwengu kuzimu. Ilibidi tutafute warokole. Na hii Loliondo iliyokuja Tanzania ilitokea nyingine Kenya, ilitokea Uganda, ilitokea Burundi. Yani Mfumo ule ulienea dunia yote, na unakumbuka wakati ule hata nchi ya Brazili ilisema Yesu ametokea. Yule Yesu tulimtengeneza sisi. Mwingine Nigeria akatokea bibi wa Yesu aliyekuwa na upako, yule tulimtengeneza sisi. Ni dunia yote, ulikuwa ni mtandao kulisambaratisha kanisa. Sasa ile Loliondo, kama upo ulikunywa kile kikombe, sidhani kama ulipona magonjwa uliokuwa nayo, hata kama ni mzungu huko Marekani, kwa sababu ile haikuwa dawa, ilikuwa sumu itakayosababisha kuzimu kupata damu ya watu wenye jina la mlokole. Na hii ni kwa sababu ukibahatisha kuua mlokole mmoja unapanda cheo. Kama ulikuwa kruta utakuwa meja. Kwa hiyo unapanda cheo kikubwa sana. Kwa hiyo ile Loliondo kwa Tanzania tulipata lita ya fibrinogen lita 288, ambapo kila lita walikufa watu 9
Ya nini?
ya damu, lita ya damu ya fibrinogen, yaani ile damu tamu inayoganda nyekundu, ni sawa na kila lita watu 9 wamekufa.
Damu.
Tulipata lita 288 kwa Tanzania kwa kutumia kile kikombe cha Loliondo, na kile kikombe ndicho kilichokuja kusapoti sasa nguvu ya corona. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kwenye baada ya kufuzu kwenye daraja la tatu, na hapo ndipo nikawa naingia makanisani kusambaratisha makanisa. Kuna mbinu 30 za kusambaratisha kanisa. Usione mchungaji leo amekuwa na wake wawili, amekuwa mlevi. Process ya kumfanya hivyo imetengenezwa kwa miaka 3, na ni kitu kinachoitwa Jesuit Craft, ambao ni aina 5 za mawakala wa shetani: wakala kipofu, Testament Craft, wakala wa kulipwa, wakala ambaye anaitwa Black Papo, Black Craft, na White Papo, White Craft. Wale ni watu wanaojitambua, wanaoingia makanisani kwa appointment, na wengine ni nembo za kuzimu, wanatoka kule wanakuja duniani, hawaonekani kwa macho ya nyama. Hawa mawakala wanahusika kusababisha mbinu 21 za kusambaratisha kanisa. Kwa hiyo usione mwimbaji alikuwa anaimba vizuri afu baadaye wanamzima nyota anarudi kuwa mtu omba omba. Ni kuzimu tu. Na yote ni kwa sababu anakuwa ametamani kujiunga na Freemason au uchawi, akagoma kwa kuishi na Mungu wake. Kuna mfano wa mtu mmoja, samahani ni mtaji. Yule baba tulitakaga tumuunganishe na chama chetu cha Freemason, lakini yule baba tulimshindwa kwa kitu kimoja kinachoitwa fingerprint na kiapo cha damu. Na yule baba alikuwa anatumika na Mungu mpaka nimesikia juzi kwamba alichukuliwa na Mungu. Mungu alimchukua, amefariki. Yule baba alikuwa anaitwa Ephraim Lington Mwansasu. Yule tulimtaka sisi, na mimi nilikuwepo kwenye kile kikao. Tulitaka tumchukue kutokana na alikuwa na nyota kali sana, na kila alichokuwa anakifanya kilikuwa ni maisha ya watu. Tukaona kama akitumika na sisi kama Juzi White Craft atatuvunia watu wengi, lakini tulimshindwa kwenye fingerprint, tulimshindwa kwenye kiapo cha damu ambacho ni kwa chama, unakokoa ulimi, unaweka kwenye damu, anakunywa, anaapa kumkana Yesu na kula nyama ya mtu mzima. Mwansasu alikataa mpaka dakika ya mwisho, na dakika ya mwisho aliyemsaidia ni mke wake. Hata angekuwa hai yule baba, mimi nilikuwa natamani nije nionane naye, nimpe hongera kwa sababu alishinda. Yule baba alishinda Nguvu ya Mungu wake, lakini na msaada wa maombi ya mke wake. Ni sawa na mchungaji aliyeitwa George Kairuki, ambaye yule alikuwa mwanachama wa kwetu miaka ya 2009, akaacha ile kazi yetu akiwa Batani Tatu ofisi ya machinjo, ambaye yule pasta siku tunamchukua Kanumba tarehe 7 mwezi wa 4 2012, yule baba tulitaka kumuua George. Aliyemuokoa George ni mke wake. Kwa hiyo haya mambo ilikuwa ni kwenye daraja langu la kazi, daraja la tatu. Hapo katika daraja hilo la Joe's Black Angel Dark Craft lilinisababishia athari mpaka ikatokea mimi kuokoka. Kuokoka kwangu haikuwa rahisi. Kwenye uchawi nilikuwa ni chifu na gwiji wa Wageregere, lakini huku Freemason nilikuwa Black Angel Dark Craft kwenye ofisi ya Secret Society ambayo ni huduma za jamii za siri. Na mimi nilikuwa na watu wengi, ila naomba kwa heshima ya Mungu na Watanzania nisiwataje hawa watu.
Wapo hai.
Wapo hai wengi, na wengine wanaonekana ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine manabii, wengine waimbaji wa injili, wengine wa bongo flava, wengi mno, wengi tulikuwa nao. Sasa naomba nisitaje majina ya watu.
Na wao kikubwa kinachowashawishi huko ni nini?
Kuzimu ina vitu vingi vinavyoshawishi watu. Kwanza, mvuto wa ile shughuli unayoifanya. Ukishajiunga na kuzimu una shine faster, lakini ile hali ya uduni unayokuwa nayo inakuacha, maana unatumika na mali za kule, imradi urinde kiapo na masharti, usivunje mkataba au usihame chama kwa kusaliti chama kingine, kwa kuwa ukihama na kusaliti chama kingine utapewa adhabu ya kabri. Mfano, Kanumba, kilichomfanya tumchukue, alisaliti chama, akataka kuhama chama kwa usaliti wake, na tukampa maonyo matatu, akafeli yote. Tukamwambia atuletee mama yake, akakataa. Alivyokataa akasema yeye ndo tumchukue. Sasa amri ya kuzimu, joka kuu linatoa amri kwamba kwa kuwa umekataa kumleta tunayemtaka, wewe utakuja kwanza, lakini baada yako tutachukua watu wengine 6 kwenye familia na ukoo wenu, na yule tunayemtaka atakuwa wa mwisho. Mimi naweza nikasema familia ile ya Kanumba imesakamwa sana, lakini sababu ya kusakamwa na vifo ni kiapo alichokiapa Kanumba. Na yule mama kama hana Mungu, amtafute Mungu, atamsaidia sana, kwa sababu kwa mikakati ambayo mimi niliokoka na acha ipo, sijui kama angekuwa bado anaishi. Kuzimu ilikuwa imepanga kummaliza haraka sana, lakini kama bado yupo, ana Mungu yule mama ambaye ni mama yake Kanumba, ana Mungu, na kwa sababu ana Mungu, huyo Mungu wake amshike. Kwa hiyo watu wanaoenda kujiunga huko wanafata hivyo. Lakini kitu kingine kinachofanya waende kuzimu, inaondoa fedheha ya muda mfupi, inampa mtu heshima kubwa, utajiri, fedha, mali, dhahabu, mvuto mkubwa, wanawake, nini, kila unachokitaka, ili mradi uwe na nyota inayoshine kwenye eneo husika. Sasa athari yake ni kwamba, naisema mimi kwa sababu nimepata neema ya kuokoka, hakunaga vitu vya bure. Haya manembo mnayoyaona yameandika kwamba oh, jiunge na Freemason, mali bila kafara, sijui pesa za majini, ni vitu viwili.
Wale ni matapeli wanatafuta pesa. Freemason haijitangazi vile, wala kuzimu hainadi vile. Na ukienda wewe ujiunge kwa hiari na kuzimu, hauwezi ukaishi miaka zaidi ya 5. Utapewa mali na utakapokufa mali itakufata. Lakini kuzimu inatafutaga watu. Kwa hiyo ikimtafuta mtu anaweza akaishi hivyo hata miaka 50. Kuna watu wengine naweza nikawataja walioishi miaka mingi sana wakiwa na mkataba, na wengine walikuwa Tanzania, ila sitaji majina yao kwa heshima ya ulinzi wao na familia zao. Sasa baada ya kuwa nimefika kwenye kitengo hicho cha Secret Society Black Angel Dark Craft, nilikuwa kitengo changu sana, kazi yangu ni kudili na watu wa kanisani, na tulikuwa tunaingia kama maagenti wa kuzimu. Huyu juzi wa Craft ni agenti wa shetani anayejitambua kazi anayoifanya. Anaweza akaingia kanisani kama muumini mwenye pesa, na ile pesa inamsababisha kukonvisi nguvu ya kanisa ili alimalize. Anaweza, unaushangaa yule kwenye sadaka, wengine wakitoa 500 yeye anatoa 5,000, wakitoa 5,000 yeye anatoa 50,000. Alafu kwa kujianika watu wote wajue kwamba yeye ni Alohatan. Lakini mnakuta mwingine yani zaka anatoa mpaka na zidio, lakini anafanya dhambi zinazoonekana na waumini wanakinai maisha yake na wanachoka. Sasa zile dhambi mchungaji hawezi akamfanya kitu, kwa sababu akimfukuza kwenye hilo kanisa, ile misaada na mafao yake na hazina yake kanisani itakuwa imekwisha. Sasa yule anafanya kazi kwa muda, na ndio maana wanakuwa na simu ya namna hii kubwa, hasa iPad, lakini wanakuwa na saa yenye nembo za mshale hapa, lakini wanakuwa na kacha mfano wa hii. Sema tu hii sio, hii ni nembo tu ya taifa, kwa hiyo usinitafsiri vibaya. Hii ni nembo tu ya taifa, naipenda Tanzania yangu. Lakini wanakuwa na kacha ambayo wanakuwa wanajivikia yani kitu fulani ambacho yeye anaona ni cha maana kwake. Sasa vile vitu vinasaidia anapoingia kanisani, anapiga kamera, anaweza kapiga kamera ibada na kusoma nguvu ya upako wa lile kanisa, na kupitia ile saa ana uwezo wa kusuka radi ya tatu. Radi ya tatu sargatanasi haipigi kama radi ya mvua, inapiga kusambaratisha watu. Unaweza ukashangaa akafanya tukio baya sana, halafu kwa muda mfupi likafutika na watu wakabaki kumuomba rehema na msamaha. Lakini atakapoondoka humo kanisani, lile kanisa zitazuka roho za ajabu mpaka lile kanisa itakuwa mwanzo wa kupasuka. Na wale majuzi wa witchcraft, akiona ameshindwa, ana uwezo wa kufanya bifu na mchungaji au vita na mchungaji, au akazini na washirika wengi akawajaza mimba na kuwatoa kwa Mungu, au anaweza hata akamwinda kiongozi wa kanisa kwa bunduki akamlamba risasi na akapotea. Hii ni ishara ya kushindwa. Na mara nyingi wanapokuwa katika ibada, vidole vyao ni wengi wakuwa wanavunja, wakivunja wanatafuna meno, ile uwaga ni ishara ya kuonyesha kwamba moto wa maombi na ibada umekuwa mkali. Kwa wale wachawi walio kitengo hiki, wanakuwa wanafanya hivi, halafu wanatamka maneno walaina salamta fi falikafiluna toba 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 astaghfirullah.
walaina salam tafifa alkafirun a'udhu billahi minash shaitani wal jin. Yale maneno yanakuwa wanajirinda kushindana na ile nguvu ya Mungu wanayokabiliana nayo kule kanisani.
Inakuwa ina maana gani hayo?
Yale maneno ni kama rana ya Mwenyezi Mungu na kisasi chake kiwe juu yanu, na ubaya wenu nyinyi mashetani yasiweze kunifanya kitu chochote. Yaani ni maombi ya kujilinda dhidi ya wale maadui zake ambao ni lile kanisa. Ndio maana inaweza ukashangaa mtu amekuwa mchawi miaka 40, na katika hiyo miaka yote 40 alikuwemo kanisani na kanisa halikumjua, anakuwa anajikinga. Ni sawasawa na ukiombea mtu mchawi. Usisisimke sana na kutishika na mtu kwamba eti kufunguliwa, eti kulipuka mapepo eti ndio amepona. Yaani kuna watu ambao hawalipuki pepo na pepo wanalo. Mtu anayepiga kelele, oh, naenda naenda, ujue pepo limepea. Yaani wameshaongezeka kutokana na mkataba aina tatu, limefika mpaka kichwani. Lakini kama ana utawala wa kipepo, ana uwezo wa kuyaswitch kwa remote, yakatoka kichwani yakaingia kifuani. Atakuwa tu unaona anapiga miayo. Anavyopiga miayo anafanya kitu kanisani. Akiyashusha miguuni ni hatari. Lile kanisa haliwezi kumfanya kitu. Atasali hata miaka 100, hamtajua kama ni mchawi. Mtaona mambo tu kanisani yanavurugika. Hizo ni mbinu za maajenti wa shetani. Black craft, wale black papo, black craft waga ni mawakala wasioonekana. Mfano wa black craft ni Kanumba kwa sasa. Kwa Kanumba kwa sasa anatembea duniani, lakini lazima aonekane kwa baadhi ya watu, sio kila mtu. Na ndio maana kuna mtu ukimwambia Kanumba anaweza akawa anaishi akakupinga kwa kuwa anajua alikufa. Lakini nyenzo wanazochukuliwa misukure ndio nyenzo tuliyomchukua Kanumba. Kwa hiyo hakuonja mauti, yule ni black craft. Na mpaka mimi naokoka ni siku 4 tu zilikuwa zimepita, tulikuwa naye. Tulikuwa pale Dar es Salaam, ukiwa stendi ya Magufuli Terminal unakuja Ubungo, hapa Mbezi hapa kuna flyover ya watembea kwa miguu, pembeni kidogo hapa kama unaenda Ubungo ni mkono wa kulia, kuna kibwawa na migazi mingi, lile kuna rango la kuzimu kubwa, na pale ndipo Kanumba tulikuwa tumemuhifadhi kwa muda wa siku 320, ambayo ni robo tatu ya mwisho ya mwaka. Kwa hiyo watu kama hao ndo mablackraft. Kazi yao wanapoingia kanisani, wale huvaa sura ya mlokore msanii, yaani yule mtu anayeokoka akiwa kanisani, ila akiwa nyumbani ni mpagani. Huyo ana uwezo wa kuwa barabara au daraja ya mchawi aina yoyote, hata mwenye ACD 2 kuingia kanisani. Na hao nyenzo wanayotumia wachawi kumtumia huyo, anakuwa ni mtu wa kuchelewa karibu kila ibada. Ibada inaanza saa 4 kamili, yeye anafika saa 4:40. Na anapoingia uwaga ibada inaisha pale, tusimame tuombe, yeye ameshaondoka nyumbani. Kinachompeleka sasa huyu binadamu ambaye ni mlokole msanii, uwaga ni aina ya tano ya juzu ya maajenti wa shetani ambao anaitwa wakala kipofu, yani hajijui kama anambeba adui. Lakini Blackcraft wanamtumia huyo kwa kumvika image yake, wanajivika image ya yule mtu, kumbe ye wanampiga nani usingizi wa nafsi, analazwa pembeni, anaonekana ni yeye, kumbe ni sura ya mtu mwingine. Kwa hiyo hizo ndo kazi tulikuwa tunafanya. Sasa kuokoka kwangu, siku moja nikawa nimeenda nikiwa gwiji na chifu wa Kigelegele Afrika Mashariki na Kati, nikaenda Mombasa ya Kenya.
Kumfundisha uchawi mtoto wa baba aliyekuwa katikista wa kanisa la Roman Catholic.